Want to speak Kikuyu here, but there is a Kikuyu saying that normally says, it is better to be chased by a dog than being chased by poverty. It is better being chased by a dog than being chased by poverty. Kaba ũteng'erio nĩ ngui gũkĩra ũteng'erio nĩ thĩna. Aya, kama hujaelewa hiyo, unaweza kugoogle ili uelewe zaidi. It is better to be chased by a dog than to be chased by what? Poverty. Poverty ni kitu kibaya na kuambia. Yaani ninahubiria watu ambao wengine walizaliwa kwenye majira magumu sana. Wengine wetu ni neema ya Mungu. Tulizaliwa pahali ambapo tulikuta watu wakivaa viatu, watu wakiishi kwenye nyumba, tulipelekwa shule ambazo tulichagua sisi wenyewe. Mi namshukuru baba yangu sana marehemu, kwa sababu ingawa hakuwa na kazi nzuri sana, alikuwa ameajiriwa na Kenya government na aliweza kutununulia viatu. Lakini kuna watu ambao katika maisha yao kuvaa kiatu is luxury. Yaani wameona kiatu wakiwa wazee. Nakumbuka nyakati zetu hata kuna watoto ambao hawakuwa wanavaa hata suruali. Lakini siku hizi unakuta everyone anayo, kwa hivyo mtu haoni kama ni kitu. Yaani utakuta watu ambao wamezaliwa, yani hawajui kile ambacho watakula jioni. Some of us, we are very privileged, na tumshukuru Mungu kwa sababu we choose on what to eat. We actually choose on what we want to eat. Na unasema ya kwamba hiki sitakula kwa sababu nilikuwa nimekula jana. Every time I go and eat, I make sure, and I'm a very strong campaigner ya watu kukosa kubakisha chakula ambacho umejiwekea wewe mwenyewe. Anytime you go for self-service, weka chakula ambacho utamaliza. Na hii tabia ya kutupa chakula muachane nayo. Ni tabia mbaya sana. Na ukumbuke ya kwamba unapo acha chakula kipotee, ujue ya kwamba kuna mtoto ambaye hajakula. Kuna mtu ambaye hajapata chai ya leo asubuhi. Kwa hivyo tafadhali, kama wewe ni mustaarabu, weka chakula ambacho utafanya nini? Utakula na umalize. Very, very important. Kwa sababu kuna watu ambao hawana. But some of us, we are privileged by God that even we choose on what to eat. We actually choose on which car to drive. We actually choose on which shoe to wear. Kwa sababu Mungu ametufikisha hapo, lakini sio kila mtu. And this is what was happening to this young man. And when I was preparing my sermon last night, I came to realize that the Bible says Jabez was more honorable than his brothers. Kwa hivyo kama yeye alikuwa na shida na yeye ndiye alikuwa mzuri kuliko ndugu zake, ndugu zake walikuwa vipi? Because he is more honorable than his brothers. Na bado ana shida katika maisha yao. Alafu mama yake alikuwa amempatia jina Jabesu. Mimi provost sijawahi kusikia mtu ambaye amebatiza mtoto wake Jabez. Sijui kwa nini. Nilifikiria jana jioni nikaona miaka hii yote 40 nimemtumikia Mungu, sijawahi kumbatiza mtoto Jabez. Kwa sababu ni jina ambalo ni la shida. It is very important for you before you name your children to know the name that you are giving to your child. Because a name has a lot of power in the life of a person. The name has a lot of power in the life of a person. Na kwa hivyo Jabesu alikuwa amepatiwa hili jina na mama yake kwa sababu lilikuwa jina la kuindicate ya kwamba yeye ni shida. Fikiria akienda shule, watu wakisikia Jabesu wanaona nini? Shida. Akienda sokoni, watu wakisikia Jabesu wanaona nini? Shida. Akienda kanisani ni shida, ya kwamba hata hakuwa asimame na aambie watu ya kwamba I have been brought up by na shida, lakini jina lake linamuuza tu ya kwamba he is a problem. And wapendwa, munisikilize, yani ni kitu cha maana sana kuchoka na shida. Siku moja huyu kijana akachoka kabisa, akasema, I think I have lived in poverty for a very long time. Enough is enough. Enough is enough. Nimeshindwa na hii shida. Sitaendelea na shida hii. I am tired of this problem. I will not continue with it. Enough is enough. Kama Deputy President angekuwa hapa, angesema fire au sio fire. He was tired. He was really tired of this problem. He never wanted it anymore. Yani nisikilize mpendwa katika Mungu. Don't be comfortable in poverty. Never be comfortable in poverty. Kataa shida, pigana na shida mpaka uimalize. Na usikubali shida ifanye nini? Ikumalize katika maisha haya. Na alipo, when he got tired of his status, the way that he was living, then he said, God, and this is what he says, Jabez prayed out to God of Israel. He prayed out to the same God. Can you remember at the beginning of the sermon I reminded you who his God is? The Almighty God, the unmovable mover, the one who doesn't change. Akakumbuka ya kwamba kuna Mungu. Yaani nataka kuambia watu wa Maralal kuna Mungu mbinguni. Kama una taswishi ujue ya kwamba kuna nani? Kuna Mungu mbinguni. He remembered that there is a God in heaven. And he said, I don't care whether my mother has given me the name of Jabez. I am tired of this. He told God, kuja, tusikizane na wewe. One time I went to Israel na pastor wa Pentecost. Ni rafiki yangu sana mpaka saa hizi. Tulikuwa tuna share room na yeye. Hawa watu wa Agape wana imani kali ingine. And this pastor was telling me, Bishop, I normally tell Jesus, Mungu toka mbinguni kuja hapa tuongee na wewe. Yaani anaongeaga na Mungu akiwa level moja. And I think that is where Jabez was. Alimwambia Mungu toka mbinguni ufanye nini? Uje, sitaendelea na hii shida. Nimekaa kwa shida hii miaka mingi. I cannot continue with it. And sometimes it is very important for you to be frank before God. Yani kama kuna kitu ambacho kinakuumiza, mwambie Mungu ya kwamba unafanya nini? Unaumia. Yaani kama unaona kwamba Mungu hajakutenda mema, afadhali ufanye nini? Umwambie Mungu, hapa hujanifanya mema. And this is what this young man said. Akasema, God, can you listen to me? I am demanding. Naomba sasa Mungu ya kwamba unibariki. That was the first thing he said. God, can you bless me? Bless me. Unibariki. Nasikianga wengine wamebarikiwa. Nikienda kanisani nasikia maushuhuda ya watu wakisema vile wamefanya nini? Wamebarikiwa. Naenda kanisani nasikia watu wanasema ya kwamba watoto wao wamesoma hata wameenda Amerika. Kwa nini wangu hawawezi kwenda? Na mambo mengine. Wengine walitoa ushuhuda wakasema amepata nyumba mpya, amepata shamba mpya, mambo yake yamekuwa mazuri. Kwa hivyo na mimi Mungu nataka ufanye nini?
Unabariki. You must, God bless me. Naomba sasa Mungu pia mimi nipate ushuhuda. Can you listen, people of the Diocese of Maralal? Mnapata ushuhuda mpya. Mnapata ushuhuda mpya. You are getting a new testimony. Yaani hamutakuwa mkisikia tu habari za Mount Kenya South, habari za Nairobi, habari za Nakuru, habari za wapi. Yaani yale mnasikiaga ya Mount Kenya South yatatendeka Maralal. Nawaambia wapendwa katika Mungu. This is what God is able to do. This is able, what is God is able to do. I have shared this many times. Even I think when I came for a retreat here, I shared with the clergy. Nikawaambia kwamba my third bishop, Bishop Peter Njenga, siku moja alishuka gari, aliposhuka gari, na haikuwa gari hata ya maana sana, ilikuwa Peugeot 544. Aliposhuka gari hivi kwake ofisini, akakuta auctioneers hapale, wakachukua ile gari kwa sababu hatungeweza kulipa, hatungeweza kulipia hiyo gari. Askofu amefika na gari, hana gari ya kufanya nini? Ya kwenda jioni. Lakini tukiwa watu wa Mount Kenya South tukasema enough is enough. Kwa neema ya Mungu sasa sitaki kusema mengine, na watu hawasemagi maneno mingi, nimemaliza. Kwa hivyo wapendwa katika Mungu, kila mtu, we were celebrating the other day, we were celebrating All Saints Day, and I was preaching at my cathedral and I was telling people, for anyone to become a saint, he had a past. Do you know that? Every person to become a saint, he had a past. And every sinner has a future. Are we together, people of God? Every saint has a past. And every sinner has a future. And one thing I want to remind you, wapendwa katika Mungu, is ya kwamba my tomorrow and your tomorrow will be better than today. That is what God says to us. This man said, I am tired of this problem. Akasema, Mungu, nataka ufanye nini? Unibariki. Jambo la pili akasema, enlarge my territories. Sio tu kunibariki useme umenibariki, lakini nataka unipanue. Nataka unipanue. Wapendwa katika Mungu, I was going through the history of this diocese. Na nataka kuambia kwamba Mungu atawapanua kutoka 3 archdeaconaries to many archdeaconaries, from few parishes to many parishes, to 25 clergy, to even 50, 60, even 100 clergy. That is what God will do upon your life. Ya kwamba musi, don't be comfortable with what you have. Tell God, God, I'm here, and God, I want you to enlarge my territories. And God enlarged the territories of this young man. Listen to what he said again. Let your hand be with me. Mkono wako uje uwe pamoja nami. I was wondering last night, do we actually need the hand of God ama tunataka kidole cha Mungu? Do we really need the hand of God as a human being, or do you need only a finger of God? Because the word of God says God holds the whole world in his hand. So if he's holding the whole world in his hand, I actually don't need the whole hand. I only need even a nail from his finger for me to prosper. Hallelujah. Shangilieni Bwana kwa sababu ya wema wake. That is what God is able. Mungu wangu ni Mungu wa ajabu sana. This is what he says. He said, let your hand be with me. And lastly, he said, keep me from harm and away from pain. Yani mambo matatu. Sitaki kuhubiri leo, sio crusade ya kuokoka. Siku ya kuokoka nitakuja. Leo ni siku ya pesa, nataka mpate pesa. Na mkiona hawa watu wote, si mnaona pesa? Hawa kuna mtu hana pesa hapa? Hapa kuna mtu hana pesa. Watoe tuone hii pesa. Tujenge hii nyumba, si ndio? Siku ya crusade ninakuja. Sikukaa nakujaga mara nyingi.
Nitakuja siku ya crusade. Lakini nataka kukuambia hivi mambo matatu tu ya muhimu sana. Yaani ni vizuri sana kujijua. Sema kujijua. Sema kwa sauti kujijua. Ni maana sana kufanya nini? Kujijua katika maisha haya. Jabez akajijua ya kwamba yeye ni maskini. Jambo la pili, Jabez akafanya jambo la maana sana. Akajipanga. Sema kujipanga. Sema kujipanga. Ujipange katika maisha haya. Usipojipanga utafanya nini? Utapangwa. Usipojipanga utafanya nini? Utapangwa. Na jambo la tatu, akajituma. Siku hizi vijana wanasema fanya nini? Jitume. Lazima ufanye nini? Ujitume wewe mwenyewe. Hey, I have said this many times and I want to repeat it from here. People love going to America. Why do people want to go to America? Because Americans made America. It is as simple as that. Americans made America. Because places don't make people, it is people who make places. Yani nilisikia sijui 2030, nilisikia mkubwa amesema Kenya itakuwa ina compete na hawa. Nikasema Mungu nipatie uhai 2030 nione tukicompete na hawa. Yani kifo usikie, hatuendi pahali, tunangoja 2030 to compete na hawa watu, hatuendi pahali. And I want to tell you, if Kenyans decide to make Kenya, Kenya will be Kenya.